Nataka kujivunia kwanza kuwa mtoto wa kike mimi mwenyewe, na kile tunachojua kulingana na mtoto wa kike, mtoto wa kike ndio mwanzo wa maisha ya mwanadamu.
Naam. Naam.
Maisha ya mwanadamu wote huanzia tumbo la mtoto wa kike.
Naam.
Najivunia kuwa watu wamejua ya kwamba duniani mtoto wa kike ni kipawa Mungu amepeana duniani.
Naam.
Na kwa hivyo mimi hujivunia sana kuona hata mtoto wa kike akichungwa na baba na akichungwa na watu wote, hata government inawachunga, kwa sababu ukichunga mtoto wa kike umechunga dunia. Ukichunga mtoto wa kike umechunga mpaka mimea, umechunga mpaka ng'ombe, mbuzi, kila kitu.
Naam.
Inakuanga mtoto wa kike ni kama center, ni kama bolt ya kupeleka watu njia iliyofaa.
Naam. Aha. Na Catherine, siku ambayo ilisherehekewa siku ya jana, theme ama kauli mbiu ilikuwa kwa lugha ya Kimombo ni Digital Generation Our Generation. Kwa nini pengine kauli mbiu ikachaguliwa?
Kwa sababu siku hizi kama wewe si dijitali, kama hauna hiyo yeye kwa mtandao, basi wewe dunia haiko na wewe, dunia iko mkononi.
Naam, kwenye mtandao. Naam.
Siku hizi si saa ya kwenda kitambo tulikuwa tunasema nitaenda Dubai, nitaenda Amerika, nitaenda South Africa. Siku hizi uko nayo hapa.
Naam.
Unaweza tembea usikize wakiongea ukiwa hapa. Kwa hivyo dijitali kwa sasa ndio inatakikana kuwa kwa mtoto.
Bila shaka.
Na kila mtu actually, si watoto peke yake, si msichana hata peke yake, ni dunia nzima, na tena saa Africa tuingie kwa dijitali. Tuanze kufanya maneno yetu kulingana na mitandao na tuuze vitu. Saizi naweza nunua chochote nje na kiletwe.
Naam.
Lakini mashinani ndio sasa tunatakikana tuangalie. Watu wa miji kama sisi, watu wengine wako na masimu 3, 4.
Naam.
Yeah? Tunahitaji sasa tuangalie nyuma, tusije pia tukaenda sana tuwaachilie hao wengine.
Naam.
Ukienda nyumbani unakuta hakuna kitu unaweza. Kwa sasa M-Pesa imetuonyesha unaweza tumia mama, utumie mfanyikazi ukiwa hapa hapa.
Naam.
Unaweza chukua dijitali uweke kamera zako ulime ukiwa Nairobi. Unaweza fanya kazi nyumbani, si lazima uende ofisini na ufanye kazi ifaulu. Hiyo yote ni digital.
Naam.
Kwa hivyo sasa ndio iko. Kama hujaingia dijitali, ingia dijitali.
Na bila shaka wewe uko katika uwanja wa kidijitali IT.
Mimi niko katika uwanja wa kidijitali na nafanya kazi kwa hiyo uwanja.
Naam. Na hebu tuangazie haki za mtoto wa kike. Je, unahisi kwamba pengine ametelekezwa, ameachwa nyuma, haki zake pengine hazizingatiwi kama inavyopaswa?
Kwa sasa watu wamejaribu sana. Moja yapo ni kuwa kuna siku imetengwa ya mtoto wa kike.
Naam.
Pili, na natakanga kwanza kuangalia yale mema, alafu tukiangalia haya mengine unatia watu moyo kujaribu kuona tumefanya mpaka hapa, lakini tunaweza fanya mengi.
Kweli. Naam.
Mtoto wa kike, na vile nimesema kwanzia, mtoto wa kike ndio mwenye uanzishi wa maisha. Ukichunga mtoto wa kike, umechunga generation, umechunga mengi. Because mtoto wa kike ndiye anakaa na huyo mtoto kwa tumbo yake miezi 9.
Naam.
Huyo mtoto kutoka mwanzo, kama atapewa malezi mazuri kuanzia, utakuwa na generation iko na good health. Watakuwa na afya. Kwa sababu kutoka mwanzoni alikuwa ni mama anajiweza na anajijua.
Naam.
Kwa hivyo sasa tunachunga mtoto wa kike, tujue afya pia tunaichunga.
Naam.
Huyo mtoto wa kike akiwa amepewa elimu bora, miaka 2 ya kwanza ya mtoto, mtoto wa mama ni huyo huyo ndiye anazungumza. Baba hakuangi sana kwa hiyo hali ya miaka 2.
Naam.
Hata nyonyesha mtoto, hata beba mtoto, hata osha, hata mzungumzia, kwa sababu hakuna kitu iko pamoja. Walishikana kwa tumbo wakakuwa ni pamoja akiwa hata nje.
Naam.
Kwa hivyo kile kinatakikana ni kuwa kama huyo mama hako na elimu, basi elimu pia itaanzia ya mtoto pale. Na ukiona watoto wa wale mama wameelimika, wote wanaelimika vizuri.
Naam. Naam.
Wale wa mama wako kidogo nyuma, na sisemi hawana, wanajua ni vile tu sasa kama ni dijitali saa hizi pia imewaacha kidogo nyuma. Au watoto pia watakuwa na changamoto ya masomo.
Naam.
Kwa hivyo kama ni hivyo, serikali inakuwa inasema itaweka laptops, mashule ya misingini, wacha wafanye hivyo ndio pia wainue hiyo education, elimu kwa mtoto.
Naam. Naam.
Mtoto wa kisichana, na hizo ni changamoto, ni vile naziangalia na aina ya positive.
Naam.
Mtoto wa msichana pia kuna hii malezi ya kuwa wewe ndio umeolewa. Kama wewe ni msichana umeolewa, unaona? Mother in law bado ni msichana pia.
Ni mama. Wakiwa wanashikana, nikwambie ukweli, hata violence hizi tunazipata hazitakuwa, kwa sababu nitabia kijana wangu huwezi chapa msichana wa bibi yako, itaishia hapo.
Kwenye familia haziwezi kuwa. Naam. Naam. Aha.
Nakwambia ukweli, leo mama wengi ndio wanasema, wakiambia mtoto wao usifanye, hata kama ako na degree, hata president, mama yake bado tunamuonanga na anasema.
Naam.
Hivyo hiyo ni mahali msichana anatakikana kupewa nafasi.
Ni kweli Catherine, na bila shaka yale mambo ambayo unazungumzia ni mambo ambayo yako sana kwenye jamii, lakini kama ulivyotaja tu, pengine kifupi sana, changamoto ambazo mtoto wa kike anapata ni zipi kwa haraka?
Haya, changamoto ya kwanza pia, bila elimu, hiyo ni changamoto moja.
Elimu.
Ingine kuna hii violent nyumbani. Sasa mtoto anakuwa mtoto sasa, wacha hawa wakubwa wale wanapigana na wale wana, huyo mtoto inakuwa emotionally anakuwa anadhulumiwa.
Naam. Naam.
Kwa sababu saizi hana wa kuambia, hawa ni wazazi, ama huyu ni uncle yake, ama ni mtu ule anakaa na yeye kama mfanyikazi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hana ile nguvu ya kujitetea. Kwa hivyo hiyo sauti inatakikana watu kama sisi tuiseme.
Kudhulumiwa.
Yes, hao watoto wasidhulumiwe na wasipelekwe ama kufanyishwa hata kazi. Unaofanya wadogo wanafanya kazi mingi sana na hawana ile nguvu.
Kweli.
Sasa malezi inakuwa ni shida. Kitu ingine ni hao wengine wanafanya kama tohara watu wasichana kwa sababu ya culture.
Ukeketaji.
Watoto wasichana.
Naam.
Hiyo si ni makosa sana. Na watu wanatakikana pia hata baba.
Naam.
Because unaona wewe unaweza kuwa utetei, lakini unajua uko na msichana pia kwako nyumbani.
Kweli.
Vile unadhulumu wa mwenzio, hata ule mwingine pia anadhulumiwa.
Atadhulumiwa hivyo hivyo.
Kwa hivyo ni vizuri pia tujue tumeshikana kama kiuno. Hakuna mtu anatakikana kuwa hawezi kuwasaidia. Kitu ingine ya watoto wasichana kile wanakuwa na shinda nacho ni kuwa si watoto wa, kwa sababu ya hali ya maisha na vile tumelelewa, sisi si watu wa kuweka mkono tu haraka haraka. Ni unaongojea kijana aseme ndio useme. Lakini sasa wakitiwa moyo, ushauri, wakiendelea kutiwa moyo, kuambiwa endelea kufanya hii kazi, endelea, utaweza, jaribu.
Naam.
Hiyo vitu ya ushauri inapatia msichana hali ya juu sana.
Aha.
Na pia kuna wale wako children's home, ya? Nyumba za watoto, au watoto hawana mama, hawana baba, wengine wao ni maskini.
Naam.
Na wale Mungu naye amebariki tunacho, hata kama si mingi. Na wale kuna wengi wako nazo. Kuna wengi hata Nairobi akisema naweza peana 5 acres leo, hata sikia kitu.
Naam.
Hata akisema nitalipia watoto hapa, hata sikia. Hata foundation zile zinasaidia kama za organization hizi kubwa, wanafanya vizuri sana.
Naam.
Kwa sababu kila mtu akitoa kidogo kidogo tunasaidia nchi.
Bila shaka.
Mtoto msichana pia ni sanitary towels ama ile, yes.
Sodo.
Hiyo vitu zinatakikana zikipeana zipeanwe na pants.
Naam.
Kwa sababu mara nyingi organizations zimepeleka, hata mimi nimepeleka siku moja. Nikawa nimezipeleka maboxes, nikaona watoto hata wafurahii. Nikawauliza wasichana wawili watatu ni nini, akaniambia mami, sasa umetuletea hizi na hakuna panti, sasa tutaitumia aje? Kwa hivyo hata serikali ile inapeana, wapeane pamoja na mapanti, wapeane pamoja na suruali na waone hao msichana.
Naam.
Ndio msichana asikose shule kwa sababu ya hiyo maneno.
Naam, na bila shaka pia kuna swala la ndoa za mapema, watoto kuozwa mapema, kwa naliangazia kwa kina hapo baadaye kidogo. Mtazamaji hapo ni Catherine Mwangi ambaye ndiye mwanzilishi wa shirika la Secure Her, shirika ambalo linazidi kutetea haki za mtoto wa kike hapa nchini Kenya. Atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusiana na juhudi ambazo ameweka. Bila shaka mtazamaji, hili ni baada ya mapumziko mafupi ambayo tunayapata sasa, ambapo vilevile nitakuwa nakuletea taarifa za mkutano huo wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga pamoja na vijana kutoka eneo la Mlima Kenya. Usiondoke maana.